Time ya katiba mpya, Dickson Wadhika marehemu, Ruben Ndolo, alafu na Mike Sonko anakuja kwa game. Hiyo time mimi niko ODM, niko na Ruben Ndolo. Sonko amekuja, Ndolo ndo ampeleka kesi kotini, petition ameshinda. Sasa najua mimi ni sound power, niko na kikosi yangu, lazima usagwenya ukuwe na sound power, lazima ujue vile unachukua doo kwa mdosi.
Uliingiaje kwa squad ya Sonko?
Hiyo by election inaendelea siasa. Sasa kikosi yangu ya Ndolo tulipatana na watu wa Sonko, tulipatana nao kwa ground. Unajua kwa msafara ya mamba hapakosangi burukenge. Sasa burukenge zangu zilivandalize vitu za Sonko za roadshow. Sasa Sonko akitaka kujua ni jeshi gani anaambua Swale. Sonko alinitumia matatu ine. Madhiri ngapi? Ine imejaa wauni wa Lunga, Jerry, Marish, Mbote, wauni wakuja wa recover hizo vitu. The same same day yenye tulipishana na hao. Unajua sasa hiyo wananikujia hivyo, mimi niko na hii jeshi yangu ya Ndolo, nimepewa do, naenda kupanga watu wangu kwa choche. Huko ndo nakuja naambia ni aje umekujiwa huko. Sonko ametumana, umekujiwa. Sinibidi na hii jeshi yangu ni mawe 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 mpaka tukawashinda nguvu. Sasa siku ile alikuja rally ya mwisho watu kutoka Uhuru Park, Sonko alikuwa amejijaza anaingia Kaloleni. Mali walikuwa kuja kunichukua nikawafukuza, na amesema sasa yeye leo anajileta hiyo Kaloleni. Nilikuwa kifua tupu, nilikuwa nimeingiwa na majuogi. Ndio nimeshika dimanga mbili. Unajua niangalia hii convoy inaingia Ololo, ni manduthi zimetangulia mbele, mama dhirika zote convoy. Lakini pale Jogoo Road kwa entrance ya Ololo, wewe jua hawakuingia. Nilisimama na dimanga hivi, unajua mtu wa pikipiki huko huko si kwao, ni mgeni. Sasa nikikutisha ndapiga kichwa yako na mawe, na mawe nimekushikia kwa mkono na niko on.
Bare chest.
Sisikii mteka maji wala muadhini. Sasa Sonko akaona, ai, sasa kama huyu gwiji mmoja anasumbua watu, si nimvute. Hivyo ndo Sonko akanivuta, alinipatia ngiri mbao. Unataka aje? Kuna maongeo hapa hata sijasikia mtu amalize kasikia afere. Nikamkuta Buruburu na jeshi yangu. Sasa hapo ndo nikaingia kwa timu yake. Alinipatia ngiri mbao na sijaipoa kaa hiyo.
Kwani Ndolo alikuwa analipa?
Ndolo. Ndosi ilikuwa Ndolo so mbili. So sengine ikienda sana mbaya mbaya, leo mtakula machuani chuani leo.